Mimi Riggy G niko pale, Kalonzo Musyoka ako pale, Matiang'i yako pale, Eugene Wamalwa ako pale, huyu Martha Karua ako pale. Tutasikizana, tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo ndio aende nyumbani. Tumekubaliana? Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtampigia kura. Tukisikizana ni Martha Karua mtampigia kura. Tukisikizana ni Eugene Wamalwa, tukisikizana ni Matiang'i, na tukisikizana ni Riggy G. Kwanza wakiamua ni mimi, wakiamua ni mimi, nitakimbiza huyu Kasongo kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Nyamakima hoye! Nyamakima hoye! Nataka tumkaribishe kiongozi wetu Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Nyamakima hoye! Weka sauti vizuri. Asanteni. Nyamakima hoye! Mimi ni Kalonzo Musyoka Mani Steve. Si unaona leo nimevalia combat ofisi ya Inspector General Kanja. Kusikia tunakuja Ruto akaambiwa toroka. Sasa Kanja na Ruto ni sampuli moja. Hatuwezi kuruhusu Kenya hii itawaliwe kimabavu. Jana wameua watu wawili Kitengela na wengine zaidi ya 50. Ukienda kuvamia kanisa na magumu, wakati umefika, yote yale ambayo jua mambo haya yote. Haki yako ya kikatiba haiwezi ikachukuliwa ama dhuluma na yeyote. Hakuna mtu kuanzia Ruto mpaka Kanja ako nyuma ama ako zaidi, ako juu ya katiba ya Kenya. Tumekuja tuwaeleze hiyo haki zenu, kwa hivyo msiogope. Mzee Kenyatta wakati ule alisema kanyanga nchi yako kwa raha na furaha na usiogope chochote. Na tunasema tukimtoa Ruto, Kenya itatawaliwa kikatiba. Mambo ya wizi wa mali ya umma. Ruto hata kuwepo kujaribu kuuza our international airport. Mimi na ndugu yangu Eugene tulienda tukamkomesha. Alikuwa anataka kuuza Kenyatta JKIA. Sasa unasikia anasukuma kabisa pipeline. Ameuza Safaricom na hizo pesa zote anakusanya ataanzishe mpango ambao tunajua hauaminiki. Yeye mwenyewe hawezi kuaminika. Kwa hivyo tumezunguka dunia nzima na tukaambia dunia nzima, Kenya tuko tayari kama watu wetu wa Bangladesh. Juzi majenzi wa Bangladesh ambao walisaidika sana kimotisha, walipata motisha kutoka jenzi wa Kenya, alipeperushwa Prime Minister wa Bangladesh akahamia India kwa helikopta. Na juzi wamechagua serikali mpya kwa asilimia zaidi ya 70, overwhelming. Na hapa Kenya tunaona itakuwa namna hiyo mwaka ujao. Ni kweli si kweli? Harambee! Nyinyi ni one term kusema kweli? Hebu semeni one term, one term, one term, one term. Ati anasema hatuna agenda. Anasema sisi hatuna agenda. Mimi mwenyewe nimewasaidia watu wote hao. Wote nimewasaidia. Ajenda moja mimi nilimtoa kamba Ruto huko ICC, lakini mauaji ambao wanaendelea nayo sasa, tunaunda faili mpya, faili mpya kutokea 2023 wakati mimi na baba karibu tuuawe Mathare, watu vijana 670 waliuawa na yule mtu alikuwa anaitwa Bungei. Ehe. So wakati huo Ruto, Raila karibu auawe. Katoka Mathare 2024 Gen Z wakasema kaeni nyuma, ngoja tukatae mambo ya ushuru. Hiyo ushuru ndio ndugu Riggy G amezungumzia zaidi. Nyinyi watu wa Nyamakima muna tabia nzuri sana, mnakusanya pesa baina yenu, Mnaenda hata Uchina, mnanunua container moja inanunuliwa na watu 10. Ruto akisikia hiyo hataki kulala, anataka mtolewe ushuru. Hii ndio tunahakikisheni, ni lazima small enterprises wapatiwe nafasi ya kwanza. Nyinyi ndio mnaajiri Wakenya wengi zaidi kushinda serikali ya Ruto. Kwa hivyo lazima msaidiwe, ni lazima msaidiwe. Vile naona hapa kutoka hapa kwenda Nyahururu, Gilgil, mkifanya usafiri pia mnauza vitu ambavyo vinaweza kuinua maisha ya watu wetu. Kwa hivyo sisi tuko pamoja nanyi, sisi hatutarudi nyuma. Sisi tutahakikisha Ruto ni one term. Mtatusaidia? Tarehe 29 mwezi wa 3 IEBC wamesema kwamba wataanzisha upya mass registration. Walikuwa wakitarajia watu 6.3 million watachukua kadi za kupiga kura, lakini idadi hiyo haijafikiwa. Tunasema vijana Gen Z, kwanza mtu wa Kenya ni haki apatiwe ID. Tunajua Ruto ana mipango kukanyagia wale watu ambao wanasema ni one term, vijana wasipatiwe vitambulisho, na vitambulisho ni bure. Ni lazima mwananchi wa Kenya akifikisha miaka 18 apatiwe kitambulisho bila kunyanyaswa. Akifanya hivyo achukue kura. Wangapi watafanya hivyo? Sababu hiyo ndio silaha. Si Ruto aliamurisha vijana wapigwe risasi kwa miguu. Si ni kweli? Si mulisikia akisema hivyo? Kiongozi gani duniani ambaye anaamini demokrasia anaweza kuamrisha watu wake wapigwe risasi kwa miguu? Na sisi tunasema Ruto, na sisi tutampiga risasi. Wangapi wako tayari kumpiga risasi Ruto? Lakini risasi yetu ni one touch. Apigiwe kura, tumpigie kura, tumpige risasi ya kura mpaka asije akajaribu tena, asije akadhubutu kuchezea maisha ya watu wa Kenya. Kwa hivyo tunafurahi sana Nyamakima, Nyamakima oye! Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Si unaona ya kimajeshi kama Skanja. Mimi niko tayari kukomboa Kenya. Wewe uko tayari? Wangapi wako tayari kukomboa Kenya yetu hii? Asanteni sana na ndugu Riggy G, twakupongeza kwa ujasiri. Kwa ujasiri. Ruto akisikia Gachagua anywhere ni polisi ni nini, lakini leo Kenya imeungana yote. Wacha Riggy G, ukimshika ukimkamata huyu ushike Mheshimiwa Eugene Wamalwa ama Natembeya ama Sakaja, no Sakaja, Sifuna. Wangapi wanasema Sakaja hatutaki kusikia mambo yake. Jana ile ODM halisi ya Baba Raila Amolo Odinga ilikutana jana Kitengela, mnawajua wote, Sifuna, Hamisi, hata msichana wa Raila mwenyewe Winnie mwenyewe Ngo. Sasa tuungane na hiyo kikundi tupeleke huyu jamaa. Wangapi nataka nione? Kwa hivyo wakimshika Sifuna, Sifuna ni wakili na haogopi, haogopi, haogopi. Na hapa ni mawakili wengi hapa. Kuna mwingine anaitwa Nje, ako wapi Njiru? Ndegwa Njiru. Ndegwa Njiru hiyo example, ako wapi yeye? Ndegwa Njiru wakili huyo. Huyo tumeanza kucompile. Barua aliandika Martha Karua ikapelekewa Ruto, Sakaja, sio Sakaja, Sakaja akapelekewa Kanja. Unajua Sakaja, Kanja ni kitu moja. Akapelekewa Kanja, akapelekewa Murkomen, wale wote ambao ni members, hata Musalia, wale members wa National Security Council. Kuambiwa usalama wa Kenya ni kitu yenye umuhimu kabisa. Hatuta muharibu mikutano ya wapinzani wenu, hatutakubali, kwa sababu ni haki yao. Ukaona tukiwaachilia hawa wanatumia maguni. Si unakumbuka 2025 Sakaja alisema maguni hawata nyinyi polisi. Kwanza polisi ikapigwa picha dunia nzima ikionyesha polisi wakiwasukuma Wakiwasaidia magoon ambao walikuwa wanabeba rungu. Hiyo ni aibu ya Kenya nzima. Mimi nimetoka ng'ambo saa hii, si mnakumbuka? Mizizi ya Ruto yote nimekatalia mbali. Hakuna mtu akona haja na mtu anaitwa William Ruto duniani kote. Kwa hivyo mjiandae, tumpeleke nyumbani. Mko tayari? Harambee! Wiper! Wiper! DCP! One time ama namna gani? Haya, ngoja huyu ndugu naye angurume, anaitwa Eugene Wamalwa, ndugu yake mdogo kijana Wamalwa, na hii kazi inaendelea mpaka Kenya iwe truly liberated.
Hebu tusalimiane hewe nyama kima. Muko one term? Muko one term? Hebu niwaulize kitu. Mimi nilikuwa hapa mwisho.